Watu wa Taveta, vita vyetu sisi vile ninavyovijua mimi ni kupigana na mambo ya mashamba, mambo ya umaskini, mambo ya maji, mambo ya njaa, mambo ya barabara, mambo ya afya bora, mambo ya mashule bora, mambo ya maisha bora, mambo ya uchumi bora. Hatupigani vita ambayo siyo vyetu. Tumekubaliana? Hebu tumekubaliana? Hatupigani vita ambavyo sio. Alafu wacha niwaambie, mimi natoka kweli, wanaosema sisi ni wachache lakini hawajui safari hii tumejipanga, my friend, wajue tumejipanga. And I want to tell them, unajua huu ugonjwa William Ruto anatatua leo pamoja na Raila Amolo Odinga ni kupigana ukabila na kuleta usawa wa kimaendeleo, wa kimaendeleo. Ndio barabara ikijengwa Kirinyaga, Taita Taveta ijengwe. Ikijengwa Uasin Gishu, Mombasa ijengwe. Ikijengwa Nyandarua, Kitale ijengwe. Ikijengwa kwengine na kwengine kujengwe. Kukiwekwa hospitali kule iwekwe na hapa iwekwe. Soko ikijengwa kule iwekwe na hapa nini iwekwe. Hiyo ni maendeleo, usawa wa maendeleo. Baadaye hisabu itakuwa ni kwamba it is not a must that muwe wengi ndio maendeleo yaje kwenu. Maendeleo yaende kila nini mahali. Tumeelewana? Si hapa kuna maendeleo? Mimi nilikuwa nafuata ile barabara ya Njukini, si kuna mtu sahihi hapo? Si inaendelea? Sasa sisi tubebe hii ajenda kama yetu, tumshikilie William Ruto, tumsukume, tumsaidie, tumbebe, yani mtu kwa mtu, wakileta noma noma, wakileta mbaya mbaya, aingie two terms 2032, 2032 hapo hapo, 2032 hapo hapo hapo, 2032, 2032, 2032. Ah, atakuja kusikia "Karibisheni Rais Hassan." Ah. Mesikia hiyo? Taveta, mnasikia hiyo? Lakini for us to be able even to have a chance, we must first of all make sure that President William Ruto ameenda 10 bila break. Tumeelewana? Tumesema 10 bila break. Nataka mniambie, mnihakikishie hapa, we will not fight any other battle ya mtu mwingine. Tumekubaliana? Nyinyi mna vita na Ruto, nyinyi? Mna vita naye? Wenye vita si mnawajua? Si wapigane na vita vyao, wang'ang'anie madhambi yao. Walikuwa na nafasi wakamaliza wenyewe, sisi tumeingia.